Draw ya Kafu bwana, mimi nimeishuhudia kwa macho yangu mawili,
Ndio.
ambapo ukiangalia kwamba mimi hapa nakutana na Bafana Bafana, timu ya taifa ya South.
Eh?
Hey.
Ndugu yangu.
Alafu wewe umepelekwa kwenye mdomo wa mamba. Al Ahly. Al Ahly.
Eh bwana, Ali mimi mzee wa mashuka.
Hey.
Mimi Ali naweza nikasema ndugu yangu mimi nawaweza. Ila ndugu yangu una mlima mrefu sana. Mlima uliokuwa nao ndugu yangu nakuonea huruma.
Sasa mimi huo mlima unaosema mimi naufanya kuwa kichuguu.
Mashuka, Mamelodi Sundowns, Masandawana. Mashuka, unapoongelea Mamelodi Sundowns Masandawana, Simba tuko kwenye uwekezaji wa bilioni 20.
Hey. Ndio.
Hao jamaa wako kwenye bilioni 83, ni mara 4 ya Simba.
Hebu nikuulize swali.
Naomba uniulize ndugu yangu.
Hivi Wydad ana uwekezaji wa shingapi pale?
Nadhani kama 60.
Alafu na Belouizdad
Belouizdad kama 30 na hivi.
Kama 30 na. Ambao ukiangalia Simba na uwekezaji wa shingapi pale?
20.
20.
Naam.
Sasa je, wanaocheza ni wachezaji au hela ndio inacheza?
Mashuka, unapoongelea Masandawana, tumeenda kwenye level kubwa sana. Unapoongelea Masandawana kwanza, ni timu ambayo imeshaanza kujiwekeza zaidi ya miaka 7 iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi kwa Yanga ilipofikia uwekezaji wake, ina maana Mamelodi Sundowns unawarudisha miaka 7. Unapowapangia kwa Yanga Mamelodi Sundowns unawarudisha miaka 7 nyuma kimaendeleo. Kwa sasa hivi Mamelodi Sundowns Mashuka walipokuwa kwa level yao, kucheza na Yanga ni mbingu na ardhi. Mamelodi Sundowns ana ugenini. Mimi nakwambia hivi Mashuka, Mamelodi Sundowns mechi ya nyumbani acheze Chamazi. Tuungane tu mimi na wewe kama ndugu, kwa sababu wote watoto wa baba mmoja, watoto wa familia, tuungane kama ndugu. Mashabiki uwanja ule wa Chamazi wanaojaa uwanja wa Chamazi, wawe wa Simba nusu, wa Yanga nusu. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Mashabiki hao. Alafu mechi ya pili itachezewa Taifa. Mashabiki tu hivyo hivyo. Alafu mzee wa Mashuka, kwenye vikosi cha kwangu na cha kwako, chagua mchezaji unayemtaka kutoka kwa upande wa Simba, kwa upande wa Yanga. Mashuka, hizo mechi hata tucheze siku 5 huwezi kuwafunga Mamelodi Sundowns, shehe wangu.
Na imani kwamba unaambiwa uoga ni umaskini. Yaani kitu kinachosababisha kwamba nyinyi mnafeli kwenye hili game ni uoga, ni umaskini, kwa sababu unapokutana na mkubwa mwenzio lazima ujipime ukubwa wako. Sijui unanielewa?
Mzee wa Mashuka, ukiandamwa sana na misiba, ukilala unaota umekufa. Ndugu yangu, utawaona Mamelodi Sundowns zaidi ya miaka 60. Atakutajia baadhi ya wachezaji wa Mamelodi Sundowns kama watapiga on target. Mzee wa Mashuka, Meida Yanga on target nitatoa 20,000 kwenye kila on target. Kwa hiyo kazi yetu siku hiyo kwenye mechi, kwa sababu nitakuwepo, tutakuwa tunaandika on target ni ngapi. Baada ya mechi, ndugu yangu, tutamhesabia Meida 20,000 zake, andatoa kwa mwalimu goli.
Okay.
Haijalishi Mamelodi kashinda goli lolote ambalo Yanga ataweza kuscore nyavu za Mamelodi sana. Sitaki magoli ya kichawi kama ya Max yale. Hesabia goli alijagusa nyavu. Nataka goli ambalo
Ndio maana naambiwa kwamba mwenye nacho huongezewa.
Goli kama ambalo litagusa nyavu ni 50,000 mzee wa Mashuka. On target ni 20,000. Wewe mzee wa Mashuka, nitakupa kiwanja ambacho nilikinunua 2020.
Utanipa nini?
Ndakupa kiwanja, hati ya kiwanja. Ndajirekodi nadhani, ndajirekodi ili kusudi nikuonyeshe hiyo hati ya kiwanja ambacho nimenunua 2020 kiko Kinyerezi. Utakaa mjini. Kiwanja
William, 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 William.
Mashuka, nakupa kiwanja ambacho kiko
Naongea tena na kuita tena William, William, William.
Mzee wa Mashuka, nakupa kiwanja ambacho kwanza kiko mjini. Sikiliza sifa hicho kiwanja. Kiko mjini Kinyerezi. Sio Kibaha huko ukijenga tuanze kusema kwa Mashuka mbali. Ndugu watakuwa hawapati shida ya kuja kukusalimia. Kiwanja ambacho kiko karibu na Tazara, kiwanja ambacho kiko karibu na airport, kiwanja ambacho kiko karibu na stendi ya mabasi ya Mbezi Magufuli.
Alafu kiwanja ambacho kiko karibu na ofisi za Young Africans Sports Club.
Hicho kiwanja nimeuzia na bilionea David Mataka. Unaona faida ya kiwanja? Sio na mtu wa kawaida, bilionea David Mataka ndio aliniuzia hicho kiwanja.
Makaka.
Anatuma picha za mjongeo hapa ili kusudi watazamaji waweze kuona. Mashuka, nakupa hati ya kiwanja na kutajia kikosi.
Nikimfunga huyo Masandawana.
Nimeshatoa hapo option kama on target ni 20,000 kila on target moja. Kama atascore goal
Kwa ina maana kwa on target ni inaenda kwa Meida, alafu 50,000 inaenda kwa Mchome.
kwa 50,000 kwa Mchome Mapovu. Kama itakuwa 3-0.
Alafu kwa ushindi kiwanja kinakuja kwangu.
Ushindi kiwanja kinakuja kwako Mashuka, kiwanja ambacho kina hati kimesharasimishwa, sio viwanja vya kiuniuni. Serikali ya mtaa ya Kinyerezi nakijua. Sio leo ndugu yangu Mashuka, nini kaka Ronwen Williams, huyo ni ndugu yangu
Ndio. Ujue uko live, ujue unavyoongea, ujue uko live.
kaka. Mimi nimempa ahadi mtu ambaye najua unaweza kufuatilia. Mzee wa Mashuka, nikimpa ahadi mtu mwingine ambaye anijui itakuwa ni ngumu kunifuatilia. Wewe unanijua na unanijua vizuri.
Ni kweli.
Natoa ahadi kwa Mchome Meida kwa sababu ni watu ambao wanajua kabisa Williams tunaenda kumbana wapi. Siwezi nikatoa ahadi nikampa kiwanja mtu wa mwanzo, itakuwa ni uongo.
Sasa ni hivi. Yaani mimi nakuhakikishia mimi bwana Masandawana mimi nawafunga. Mimi naomba kwamba hiyo siku ya mechi, baada ya mechi kuisha tu, naomba kwamba uje na kila kitu uwanjani.
Nitakuja na hati mzee wa Mashuka.
Ikiona kwamba iwezekaniki kwamba asubuhi yake ije na kila kitu, afu asubuhi yake tuite waandishi wa habari kama wote tuje tukakabidhiane.
Nakuja na hati na kwenye serikali ya mtaa, tunakabidhiana kwenye serikali za mtaa. Nakupa hati uwanjani, watu wanasema hizi ni drama, nitakuja nikurudishie. Tunaenda kwenye serikali za mitaa Kinyerezi. Tunanielewa mzee wa Mashuka?
Na kuelewa vizuri kabisa, yani kwa sababu kwamba unaambiwa kwamba mtu analala maskini na mkatajili, hiyo ndo hii hapa.
Mashuka, una kiwanja ambacho kiko mjini Kinyerezi, sio Chanika, Kinyerezi.
Yaani ndo hii hapa, analala maskini na mkatajili.
Mashuka golini Ronwen Williams, huyo ni ndugu yangu. Mafuriko mwaka 91 alitutenganisha, yeye akazamia kwa Madiba, mimi nikapatia Tanzania. Golikipa huyo wa Mamelodi Sundowns ndio golikipa bora wa AFCON. Mashuka, mtu mmoja anajiita Grant Kekana. Mashuka, huyo golikipa kwanza, nani na mafunzo ameyapatia kwenye Tottenham. Mashuka, uogopi?
Tottenham. Twende, endelea.
Grant Kekana Mashuka yuko hapo, mwamba huyo. Mashuka, kuna Talent Masheko. Mashuka,
Timu ya taifa hiyo.
Mashuka, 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 kuna Aubin Modiba.
Timu ya taifa hiyo. Timu ya taifa Masandawana hao.
Mashuka, hiyo mechi pia itangaze Mpenja, sijui karibu Mzinga.
Na imani kwamba wakiwepo wawili wote tapendeza zaidi. Sasa taja ukimaliza afu na mimi nikutajie kikosi changu kitachomuua.
Kumweke na yule wa TBC awe anatangazia kinaniu kidogo, kile kinaniu. Eti unasikia Aslamu eti awe anatangazia yule mtoto wa TBC Nazareth Upete. Watu watatu.
Hebu
Mashuka, kuna Mothobi Mvala, beki kitasa hiyo. Hiyo ndio beki yenye kadi nyekundu kuliko mabeki wote wa Afrika, Mvala.
ndo kadi nyekundu nakuja kumpatia taifa.
Mashuka, uogopi? Khuliso Mudau namba 2 hiyo kipala hiyo baba. Inaitakiwa United hiyo baba, Manchester United anataka aende huyo. Mashuka, uogopi?
Ah, siogopi.
Teboho Mokoena katikati pale. Mashuka, kuna mtoto huyu bilioni 8. Mtoto huyu anaitwa Allende. Mashuka, kocha kwenye kocha pale benchi ya ufundi na watu ambao nawataka awepo. Nataka Mashuka usimame kama kocha. Line 1 awe Ally Kamwe. Line 2 mwalimu. Kocha wa katikati. Tunaelewa vizuri? Awe Mchome. Fourth official pale awe Godi Yanga. Mashuka, hii mechi utoboi. Huyo Allende ndio milioni 8 kaka.
Nisikiliza nikwambie.
Milioni 8 Mashuka, unaweza ukasajili kikosi chote cha Yanga unamjumlisha na bosi tajiri, engineer unamweka pale.
Na ndo nisikiliza nikwambie.
Mashuka, ngoja sijamaliza kikosi.
Sasa maliza ni hicho kiwanja na kihitaji.
Sijamaliza kikosi. Thapelo Maseko, Mashuka uogopi?
Simuogopi.
Mashuka, Themba Zwane. Mashuka pale mbele Tunamaliza na yule mtoto wanamwitaga Kangalo.
Simuogopi. Simu.
Kaka anaitwa Peter Shalulile. Kaka huyo kwenye mechi kama hizo anaweza akacheza dakika 2 tu akafunga goli, wakaja akamchoma sindano akae benchi. Anacheza mechi nyingine ya ugenini. Mashuka, na kuahidi kiwanja kwa kikosi hicho, na kuahidi kiwanja ndugu yangu.
Hivi sasa wewe au wachezaji ulionitajia hivi mbele ya wewe umesema ndo wanakaa mbele huyo Shalulile?
Kaka, ukitaka kupona Mashuka kama ndugu yangu, usilete timu uwanjani. Ndio njia pekee ya wewe kupona.
Nakwambia hivi kwamba kitu kimoja, mimi goli nina Djigui Diarra.
Nakubali, ndio
Namba 2 na Atola Kwasi yao Jeshi.
Jeshi.
Namba 3 na Kibabage au Lomalisa. Namba 4 na Baka, namba 5 na Jobu. Namba 6 na Aucho, namba 7 na Nzengeli. Namba 8 na Mdasili, namba 9 na Msonda. Namba 10 na Aziz Ki, namba 11 na Pacome.
Pacome Zouzoua.
Wanakuja kutokea wapi?
Mzee wangu, najaribu sana kukuombea
Yani kama Kigogo kaniposti kwa kukutana na Masandawana, wanakuja kutokaje wakati mimi sasa hivi clip yangu inatembea kwa Kigogo?
Kama amekuposti Kigogo basi atakufuta baada ya hayo matokeo. Bwana Mashuka.
Naam, naam.
Ndugu yangu, najaribu sana kukuombea lakini kuna kasauti nakasikia kananiambia lesi IP Yanga.
Ehe.
Najitahidi kuombea ndugu zangu kwamba bwana ni hivi, lakini kuna kasauti kananijia kananiambia lesi IP Yanga.
Hebu na upande wako?
Upande wangu wa Simba. Simba Sport Club.
Sema timu yenye uoga.
Bwana Simba kwanza. Ngoja nikupe tu kidogo ka historia. Huyu Ahly tumekutana naye juzi tu. Mashindano ya EFL, mashindano yenye thamani kubwa zaidi. Pengine hii klabu bingwa inaweza kaingia mara 2 kama mara 3 hivi.
Hata na imani mara 5.
Kwa hiyo EFL ndo mashindano yenye hadhi kubwa kuliko klabu bingwa. Sasa Ahly kule ndio alikuwa serious zaidi kaka kuliko huku. Sisi tuko kwenye klasi kubwa. Ahly ni klasi yetu.
Hebu naomba nikuambie kitu kimoja. Kwanza unapoongelea hayo mashindano, angalia ulikuwa na wachezaji gani kile kipindi na sasa hivi una wachezaji gani, alafu nakuja kukutana naye.
Mimi wachezaji Mashuka, wanasema baadhi ikikosa mvua usingizia jua. Hakuna visingizio Mashuka, mechi hizo hapo. Hakuna ya kusema cha zamani. Mimi nakupa fakti kwamba tumetoka kukutana naye.
Sasa kama msemaji wako yeye mwenyewe kashaanza kuogopa, je, wewe unajiamini vipi kukutana na Al Ahly?
Ahmed Ally mashine ya maneno aogope mechi?
Kwa sababu jana baada ya kuona draw imechezeshwa akaanza kusema mbona hawa wanatuonea kila siku sisi tu.
Alikuwa anaongea kwa mgongo wa Watanzania kwamba kwa nini wawaonee wadogo zetu. Alikuwa sana anawaangalia nyie kwamba wadogo zetu wameingia, waingie tu na kutoka. Sisi mwaka huu tutaitwa mwaka finali, sababu umezoea kutuita mwaka robo. Mwaka huu mwaka finali.
Kwa Jobe.
Mashuka, japokuwa mlikuwa mnaomba ganda
Mwaka finali kwa Fredi.
Ila Mashuka, kila mtu
Mwaka finali kwa nani? Kwa Mzamiru.
Mashuka. Mashuka.
Mwaka finali kwa Israeli Mwenda.
Mashuka, nyinyi wazee wa kununua mechi. Kama kweli mnashinda kihalali, mfungeni Mamelodi Sundowns kiwanja.
Yaani kwa kweli, yani sisi wanayanga tuna raha sana.
Mashuka. Mashuka, tunaenda nusu finali Simba Mashuka.
Si mimi, wewe unaenda nusu finali, mimi naenda finali.
Tunaenda kumtoa Kigogo, tunaenda kuishangaza Afrika, kwenda kumtoa National Ahly, klabu ya karne.
Sawa, haina shida. Tukutane kwa Mkapa.
Nakushukuru Mashuka, lakini cha kuongezea, bosi wako alisema kwamba Ahly na Mamelodi Sundowns ndio wanaweza wakacheza finali.
Ujue kwamba kuongea hivyo sio kusema kwamba ndo amewaambia kwamba wanacheza. Kuna ile ya nyuma ya pazia. Lazima kwamba ilitakiwa kwamba aongee hivyo kwa sababu yuko kwenye himaya ya watu. Asingeweza kusema kwamba bwana mimi nacheza fainali na wewe. Lazima kwamba aongelee kitu kingine tofauti, au angesema kwamba nacheza fainali na ASEC Mimosas. Lazima kwamba mtu unaponani lazima umcheke kwa kujificha ili asijue kama unamcheka. Sasa mimi nakwambia kwamba fainali ni Yanga na Al Ahly.
Sevu hii Mashuka, Ronwen Williams ni ndugu yangu wa damu.
Na haina shida.
Mamelodi Sundowns ndiko nilikozaliwa.
Mimi hapa, mimi hilo jina mimi ninalo, na kuanzia sasa hivi mimi naanza mimi hilo jina la William ninalo, na nitakuwa na ubani tutakuwa unaendelea kufukizwa tu kila siku.
Mamelodi wanajiita Mamelodi nini Mashuka?
Sandawana.
Sio Sandawana, Mamelodi Sanda Down. Yaani ukivalishwa sanda utaenda down, ndio maana
Ni kwamba kitu kimoja kwamba ile sio Sanda Down, ile ni timu ya taifa.
ukivalishwa sanda unaenda down. Wewe ufunge timu ya taifa ya Afrika Kusini wewe.
Sundown manake ni jua, ndugu yangu. Mbona unataka kuanza kuepesha maneno aise?
Sanda down, mtavalishwa sanda na mtaenda down.
Thank you madam.
Mdogo ataenda kuonesha udogo wake, mkubwa ataenda kuonesha ukubwa wake.
Thank you madam.
Nakushukuru ndugu yangu Mashuka, jiandae kwa kiwanja.
Haina shida, mimi nipo tu kwamba na mimi naomba Mungu tu kwamba uwepo na tuombe uzima tarehe 29.
Kukopa kukupa ruhusa ukafyeke, unaweza ukanisafishia kiwanja bure, bora usafishe kiwanja kikiwa chako.